Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bwana, hapa niko na Ali Kamwe, mchambuzi wa soka kwa sasa ambaye anafanya vizuri. Tumefanikiwa kukutana naye, nataka tuambie tathmini kidogo kuhusiana na mchezo ambao umefanyika hapa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kati ya Simba dhidi ya Namungo. Hebu tuambie tathmini yako kidogo namna ambavyo mchezo umeutazama.
Mchezo ulikuwa mzuri japo kwa mashabiki wanaweza wakaondoka kwa maana ya hajapata burudani wanayotarajia. Ubora wa Simba, kikosi walichokuwa nacho, walitegemea kuona ile flow football waliokuwa nayo sana sana leo wakisukuma mashambulizi mengi kwenye lango la Namungo. Namungo ubora waliokuwa nao chenyewe pia hawana wariaka kwa maana ya kurudisha mashambulizi kwenye lango la Simba. Lakini unaona pekee walimu wamesema kwamba hakukuwa na muda wa kutosha wa maandalizi, imepelekea pia hiyo kuwanyima nafasi nzuri ya kutengeneza mbinu za kuja kushindana leo hii. Kipekee ambacho tumekiona leo ukiangalia tofauti ya Simba na Namungo ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Simba alikuwa na faida ya kuwa na wachezaji bora compare na Namungo. Gerard Morrison peke yake amekuwa na ubora kuweza kuchukua Rogers Gabriel yule mlinzi wa kulia wa Namungo, kuja karibu pia Steven Dule mlinzi wa kati wa Namungo na kuweza kusababisha madhara kwenye lango lao. Kwa hiyo kuonyesha ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba ndio ilikuwa key factor kuamua mchezo leo, si mbinu au plan ya mwalimu aliokuwa nao.
Kwa performance ambayo umeiona kwenye wageni ambao wamesajiliwa msimu huu kwenye klabu ya Simba, unahisi ni kitu gani ambacho wanakioffer kwenye klabu yao ambayo wamesajiliwa kwa msimu huu?
Kwanza binafsi huu si mchezo ambao unaweza ukaweka katika matarajio kwamba kuna kitu kitaonekana tofauti. Huu ni mchezo ambao Simba hawakutumia energy yao kutosha, lakini kuna wachezaji wengi bora hawajawatumia leo. Kwa ni ngumu kuona kama kuna input itakuwepo. Lakini individual unaona kuna utulivu kwenye safu ya ulinzi, Joash Onyango ambaye ni status yake ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo unaona kuna utulivu, at least anamsaidia sasa hivi Kennedy Wilson, yale makosa ya kutokuwa na mawasiliano yamepungua. Unaona pia faida nyingine ya Joash Onyango kwenye safu ya ulinzi ya Simba ni kupunguza pia makosa aliyokuwa anakuwa nao Aishi Manula kwenye mipira cross, lakini pia kwenye mipira kuweza kupunguza mabeki wake. At least unaona kuna uzoefu kwenye safu ya ulinzi unaowasaidia mabeki kutulia. Safu ya kiungo Larry Bwalya leo mara ya kwanza amecheza pamoja na Clatous Chama. Watu wameona ubunifu ambao alikuwa nao. Gary Morrison of course ubora wake unajulikana. Kwa hiyo kwa wachezaji wapya ambao Simba wamekuja ni ngumu leo hii kusema kuna kitu anaenda kuonyesha, lakini individual unaona kuna quality ambazo wanazo zitakuja kuwa na faida kwenye kikosi.
Nikushukuru sana kwa uchambuzi wako uliopita.
Shukrani.
Asante. Naam, huyo ni Ali Kamwe, mchambuzi kwa sasa wa soka anayepatikana kwenye chombo cha habari kutoka Azam TV.
Sasa Abdul ndio tuongee na kocha.
Tumezungumza naye machache kuhusiana na kile alichoweza kukitazama kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba dhidi ya Namungo. Kitu ambacho naweza kukwambia, endelea kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kupitia Kismaty TV. Kwa sasa hatuna la ziada kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.